Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini, amewachana wenye haki ya kuonesha matangazo ya ligi kuu ya NBC Azam TV kwa kutokuonesha matukio ya utata yanayotokea kwenye uwanja. Amedai kwamba Pa Omari alichezewa rafu, lakini Azam TV hawakurudia picha marejeo. Hasasa timu ya Azam FC ikiwa inacheza matukio tata huwa hayarudiwi kwenye televisheni. Jemedari Said Kazumari kutokana na hiki amewachana kwa kuandika hivi: Azam TV wanatukosea sana, basi tu ni wakati wa TFF kukaa chini na Azam wakazungumza mapungufu makubwa ambao wadau tunayowaona kutokana na kuoneshwa kwa mechi za ligi kuu. Mojawapo ya faida ya kuoneshwa kwa mpira kwenye televisheni ni kusaidia kuondoa utata unapotokea kiwanjani, hasa kwenye uchezaji wa waamuzi, matukio ambayo huona na mwamuzi kwa wachezaji, makocha na maafisa wengine wa timu, lakini pia hata tabia zisizo za kiwanamichezo kutokana na mashabiki na maofisa wa mechi. Inapotokea matukio tata hayaonekani kwenye TV au yakionekana na kosa picha za marejeo au engo zisizo bora kwa mapungufu ya wenye dhamana kuonyesha mpira, basi inaondoa maana ya kuonyesha mpira kwenye TV. Lengo tumekosea marejeo ya tukio la Pa Omari kuangushwa ndani la eneo hatari, hali ambao wachezaji wa Simba walilalamika kwamba ni penalty, lakini Azam TV wenye haki na mamlaka kuonesha hawakutaka kurudia tukio hilo ambalo lingetoa picha halisi ya tukio. Bahati mbaya Simba walikuwa wamecheza na Azam FC ambao pamoja ni mali ya Bakhresa Group. Kifupi, Azam TV na Azam FC ni mali ya mtu mmoja. Sijui kama wafanyakazi wa Azam TV wanajua tafsiri ya kile kinachotokea leo. Mashabiki wengi ambao si wa Azam FC, watu wanajiuliza kama tukio lile lingekuwa limetokea upande wa Azam, vipi wangepiga kimya kama walivyofanya mchezo kati ya Ihefu na Yanga pale Highland Estate. Tukio la Khalid Aucho kupigana na wachezaji wa akiba wa Ihefu nalo lilikosekana. Anaonekana Aucho mpaka pale anapoenda kunyang'anyana mpira, baada ya hapo video imekufa. Tukio la JKT Tanzania kugomea bao kusawazisha la Singida Big Stars na Mfua wakidai mpigaji alikuwa amefunga kwa mkono, lilikosekana sapoti ya uhakika toka kwenye kamera za Azam TV. Matukio ni mengi yanakera kwa kweli pale unapogundua Azam TV wana mkataba miaka 10 na tuliwahi kuambiwa walikuta ligi letu si lolote si chochote, kwamba tuna miaka 10 ya kuvumilia mambo haya ya hovyo kwenye zama za sayansi na teknolojia. Na saba ya Azam TV na Azam FC ndio inatia shaka juu ya kutorudiwa kwa tukio la leo. TFF waambieni washirika wenu. Hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari akilia kile kinachoonekana Azam TV, akidai kwamba matukio tata huwa hayarejelewi kwenye televisheni, hasa Pa Omari aliangushwa kwenye eneo la hatari, lakini hatujui ilikuwa ni penalty kwa sababu video za marejeo hazikuoneshwa Azam TV. Ndio anachokilalamikia Jemedari, mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha EFM.